Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamepewa fursa ya kupata mafunzo ya uongozi chini ya programu itakayotekelezwa katika nchi tatu za Afrika ambazo ni Afrika Kusini, Ghana na Nigeria, huku Tanzania ikiwa ni nchi ya nne. Programu hiyo inayoendeshwa na kampuni ya AB InBev Africa inayomiliki kiwanda cha bia Tanzania TBL inatoa mafunzo hayo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanafunzi wa vyuo vikuu kuwa viongozi bora wa baadaye. Meneja ukuzaji wa vipaji wa kampuni hiyo Sint Rubenbeck na meneja vipaji kutoka TBL wakizungumza wakati wa kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamesema nafasi 20 zimetengwa kwa chuo hicho mwaka ujao na kwamba idadi hiyo itakuwa ikiongezeka kila mwaka kulingana na ufanisi.
This program has been running since 1991, and it is the first time we're bringing it to Africa. It is an awesome 10-month program where young students get the opportunity to travel across functions, also across Africa, spending the last week in America, where all of them will get together an opportunity to showcase what they're all about.
Actually the Global Graduate Program. Hiyo ni program ambayo inawapa watu opportunity ku apply, alafu wanaweza kufanya kazi Tanzania, South Africa, sehemu nyingi Africa, alafu wanaweza kumaliza baada ya miezi 10. Wakimaliza wanaweza kupewa opportunities kama managers kwenye different sections.
Kwa mujibu wa viongozi hao, mpango huo umeanza kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini wanafunzi wengine wanaweza kuomba kujiunga nao, ingawa kwa siku zijazo vyuo zaidi vitaingizwa kwenye programu hiyo. Hospitali.